Basi sawa, Tanasha Donna kutokea 2+54 Kenya kwa ndugu zetu pale, miongoni mwa bebes ambazo tayari zimezaa watoto, lakini ukikutana nazo ni kama ndo kwanza kabisa jua la asubuhi. Basi utakubaliana na mimi pia amekuwa na upiga mwingi, anaitwa Tanasha Donna kutokea 2+54. Moja kati ya kitu kizuri kwa Tanasha Donna ni sasa hivi imekuwa ni story nzuri, and utakubaliana na mimi pia kwamba hii ndio sababu ambayo kila ambapo Tanasha anaposti picha yake moja kali au mbili, basi hapo watu wanamkumbusha Chibu Diamond Platnumz kwamba braza, kale ni dhahabu, alafu hivi vitu kurudiaga waga sio dhambi wala nini. Kupitia Instagram ya Tanasha Donna mwenyewe leo, mpaka ndugu yangu Juma Lokole naona ame hands up, yani amenyosha mikono pia kwa uzuri wa Tanasha Donna. Ni muda mrefu kidogo tumekuwa hatumuoni Tanasha kwenye social network, kwenye mitandao ya kijamii amekuwa kimya kidogo, but kuanzia jana I think nimeanza kuona baadhi ya vibe kwenye Insta story yake. Pia aliposti video clip ambazo zinamuonyesha akiwa maeneo fulani hivi, I think ni Warabuni huko akisherehekea maisha yake. Lakini kilichowafurahisha watu wengi ni muonekano mpya ambao yuko nao Tanasha Donna. Na nakumbuka pia hapo katikati Tanasha Donna amewahi kuzungumza, hii ni kwa niaba ya Juma Lokole shemeji, mtu ambaye yupo karibu na familia ya WCB. Amewahi kujibu pia kwamba katika watu ambao anadhani Diamond Platnumz angekuwa nao kwenye mahusiano na walikuwa ni salama na alikuwa anawapenda pia, ni miongoni mwao ni pamoja na Tanasha Donna. Ila kinachomkera kwa Tanasha, Tanasha alikuwa amepoa sana bwana. Tanasha alikuwa hana matashtiti. Unajua watu kama kina Juma Lokole ili waweze kuishi mjini, wenyewe wanasemaga hivyo, ili waweze kuwa na vibe, huwa wanategemea hizi mambo za kimitandao zichangamke kidogo, ugomvi kidogo, vijembe kidogo, maisha yao ndio yanakuwa yanaenda. Kwa hiyo wanapokuwa na wifi au shemeji ambaye amepoa poa, vinakuwa vitu haviendi hivi, ambaye hana matashtiti. Kwa Zari alikuwa mtu wa vitu bwana, au vipi? Watu kama kile Wema Sepetu, tumeenjoy na matukio mengi sana. Sasa Tanasha bwana amekuwa hivyo mpaka leo. Nafikiri hii pia ni sababu ambayo imepelekea hata mziki wake kama kutulia hivi. Pale katikati ulikuwa umechangamka kwa sababu alikutana na familia ya WCB, watu ambao kila siku wanapenda kuwepo mtandaoni, na hii inakuchangamsha pia hata wewe kufuatiliwa na fans wako. Lakini Tanasha bwana yeye alikuwa ni mtu wa kimya kimya tu. By the way, pia nimpe pongezi kwa vile ambavyo anaonekana sasa hivi, vile ambavyo amenoga. Mimi sikutegemea kama Tanasha sasa hivi yuko hivi bwana. Sasa Juma alizungumza pia kwamba Tanasha amewahi kusema kwamba moja kati ya dream zake ni kuhakikisha aliwahi kumwambia Juma, yani aliwahi kuzungumza kwamba anatamani siku akipata pesa ambayo yeye mwenyewe atakuwa anahitaji aende huko 2K, wenyewe wanaitaga hivyo girls yao vipi Uturuki, kwa ajili ya kufanya surgery baadhi ya viungo vyake vya mwili. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni shape. Alikuwa anatamani hii shape ambayo tunamuona nayo sasa hivi, hips zimeongezeka. Nafikiri kalio pia wataalamu wanaita shape ya mkopo, lakini imekubali kukaa kwenye mwili wake au vipi? Kwa sababu sometimes unaweza ukaweka kitu cha mkopo halafu kisikubali kabisa, si wanasemaga cha kuazima kistiri bwana. Lakini naona ndugu yetu hii hapa imemstiri na amependeza ile kinoma noma, au nazingua na mimi Sawa, nikukumbushe pia unaweza kuzungumza na TV yako Hot Chamber sasa hivi kwa kuandika maoni yako hapo chini. Press ni moja tu imeandikwa comment, click zeni twende sawa. Unaweza ukazungumza pia juu ya muonekano mpya wa Tanasha Donna, lakini pia vile ambavyo amekuwa akionekana, tumbo lake pia wengi mmelizungumzia, flat tumbo mnaitaga hivyo. Wadada wengi bwana, naona matumbo yanawatesa sana, zile mnaitaga manyamanyama, yani baada ya kujifungua kama body zinakaa style fulani hivi ambazo hampendi kabisa, so inakuwaga hivyo mara nyingi. Kwa hiyo hii ni moja kati ya zile bode nzuri zilizobaki sasa hivi ambazo Chibu pia amewahi kudeti nazo. Tanasha pia anakuwa miongoni mwao mwa hizo bebezi ambazo amewahi kudeti nazo Diamond Platnumz zikajifungua, lakini pia bado ziko kwenye muonekano mzuri. Usimwache Zari the Boss Lady hapa. Hawa ni wanawake ambao mimi nawakubali sana. Congratulations T Donna kutokea 2+54 Kenya kwa kupiga mwingi, kwa vile ambavyo umejitunza pia, maisha yanakuwa yanaenda fresh na sisi tuna enjoy watu ambao tunakukubali kwa kile ambacho unakifanya. Jisikie pia uko nyumbani kwa kuniandikia maoni kupitia sehemu moja hapo chini, kama nilivyokufahamisha inaitwa comment, click zeni tuzungumze sasa hivi. Mimi naitwa Samba, naitwa Hot Chamber.
See you next time when I will be back here. Make sure that umesubscribe TV yako, lakini pia ume turn on notification kengele. Hivyo basi tutakuwa mapema kabisa unatupata, au vipi? Naitwa Samba.
Touch of Register.